السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون وربك يخلق ما يشاء ويختار. ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumshukuru mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kupata mwezi wa Shaaban. Tukiwa tupo mwanzo wa mwezi, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwezesha kupata mwezi huu atuwezeshe kupata mwezi wa Ramadhani na tuwafikie katika mwezi kama huo katika kuswali, kufunga, kusoma Qur'ani na sairul ibadat. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga katika mwezi wa Ramadhani zaidi kuliko miezi mingine. Yani baada ya mwezi wa Ramadhani hakuna mwezi anaofunga zaidi kama mwezi wa Shaaban. Na ndio wakati wa kunyunyiza maji kama walivyosema maulama, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kuinyunyizia maji ile mbegu, na mwezi wa Ramadhan ndo mwezi wa machumo. Walimdadu ala qadri alistidad, siku zote madad inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutokamana na istidad na maandalizi. Yanapokuwa maandalizi ni mazuri kutoka sasa kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi bila shaka tutakuwa na taufik katika mwezi wa Ramadhani kwenye kufanya ibada. Lakini ikiwa hatutakuwa na maandalizi mazuri kuanzia sasa, ukifika mwezi wa Ramadhani tutapatwa na futur, kushuka himma katika kufanya ibada. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie katika mwezi wa Shaaban na atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, katika khutab zilizopita tulikuwa na silsila ya masomo na mazingatio, durus wa ibar, katika kisa cha Sayyiduna Yusuf alayhi salam, ama surat Yusuf, katika suwar ambazo kwamba zina mafunzo mengi katika Al-Qur'an Al-Karim, na suwar zote za Qur'ani zina mafunzo. Na tulipokuwa tunaianza silsila kama ile, tukaeleza kuwa maulama wamezungumzia ahsanul qasas, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, hiki kisa ambacho kwamba ni kizuri alichokiashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii ni kipi? Wengine wakasema ni kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam, bali wengine wakasema ni kisa cha Sayyidina Musa alayhi salam, na wengine wakasema ni vote viwili. Na tukaona ilaka, mafungamano makubwa kati ya sura hizi mbili na visa hivi viwili na matokeo ya manabii hawa wawili, Sayyiduna Musa na Sayyiduna Yusuf. Na tukataja baadhi yake kuwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam alitiwa katika maji kisima, na Sayyiduna Musa alitiwa katika maji bahari ama mto. Upande wa Sayyiduna Yusuf anatajwa baba, upande wa Sayyiduna Musa anatajwa mama. Ukifuatilia baadhi ya maulama wamefikisha Masail 100 ambayo kwamba Yanaonesha kuoana kati ya visa viwili hivi cha Sayyiduna Yusuf na cha Sayyiduna Musa alayhima wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Na ndio maana tukapendelea baada ya kumalizia suratu Yusuf tuishike suratul Qasas, tupite tuangalie masomo na mazingatio ambayo kwamba yapo katika sura kama hii na katika kisa cha Sayyiduna Musa alayhi salam. Hakuna masomo makubwa mazuri yenye kuathiri kama masomo yaliyoko katika Al-Qur'an Al-Karim, katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, katika zama ambazo kwamba kumejaa fitna, zama ambazo kwamba watu wengi wanakwenda wakikata tamaa, nafsi ama imani imedhoofika katika nafsi za wingi, tunahitajia kurudi kusoma habari za wema waliotangulia ambazo kwamba zimeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Anatuambia Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala akimweleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunakuhadithia habari za mitume. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ili ma nuthabbitu bihi fuadak, ambazo kwamba zitakupa tathbit, moyo wako utapata thabati, utakita katika imani. Sasa jiulize, kuna kifua na kuna moyo ambacho kwamba kina thabati zaidi ya moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kifua chake. Sasa ikiwa kifua cha Mtume kinahitajia thabati, ikiwa moyo wa Mtume unahitajia thabati, na katika zama zile ambazo kwamba aliishi ndani yake, kifua changu mimi na wewe, kif moyo wangu mimi na wewe, haswa katika zama hizi ambazo kwamba tuishi ndani yake, zama za fitan, akhiru zaman. Kwa hivyo kuna haja kubwa kurudi kuangalia na kusoma akhbar ambazo kwamba anazieleza Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim zinazofungamana na viumbe bora mitume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate tathbit katika nyoyo zetu na katika vifua vyetu. Sayyiduna Musa alayhi salam, hakuna mtumi ambaye kwamba ametajwa kwa wingi katika Al-Qur'an Al-Karim kama Sayyiduna Musa alayhi salam. Ametajwa mara 136 katika Qur'an, na hakuna kisa ambacho kwamba kimeelezwa kwa wingi kama kisa cha Sayyiduna Musa alayhi salam. Kimeelezwa katika sura 34 katika Al-Qur'an Al-Karim. Hii yote ni kutujulisha kuwa kisa kama hichi kina mafunzo makubwa ambayo kwamba tunatakikana mimi na wewe tuyasome. Na Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alipokuwa katika safari ya Isra na Mi'raj, ambayo kwamba tulikuwa katika munasaba wake katika wiki iliyopita, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakuna mtumi ambaye kwamba alikutana naye katika safari kama hii kwa wingi kama Sayyiduna Musa alayhi salam. Alipokuwa katika safari ya Isra, ametoka Makka ama al-Masjidul Haram kwenda Aqsa, asema marartu bi akhi Musa inda al-Kathib al-Ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabri, asema nimempitia ndugu yangu Musa katika sehemu na maeneo yanayojulikana kama Al-Kathib al-Ahmar, na yeye amesimama anaswali katika kaburi lake. Kwa hivyo akamuona kwanza katika kaburi lake amesimama anaswali, kisha akaenda akakutana naye tena katika Al-Masjidul Aqsa, kule alipokutana na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipokuwa katika safari ya Mi'raj akakutana naye tena katika wingu wa sita Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Na baada ya kutoka juu huko Sidratul Muntaha na Qaba Qausaini, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alirudi akakutana tena na Sayyiduna Musa zaidi ya mara moja. Amepewa swala 50, anarudi Sayyiduna Musa anamwambia nenda kamuombe Mola wako takhfif. Baadhi ya maulama wanasema Sayyiduna Musa alikuwa akirudi akipunguziwa tano, ama Sayyiduna Rasulullah akirudi kwa Mwenyezi Mungu akipunguziwa swala tano, akija kwa Sayyiduna Musa akimwambia bado nyingi. Kwa hivyo tukisema zilikuwa zikipungua tano tano, ina maana alikutana tena na Sayyiduna Musa mara 9, ndo kupungua swala 45.
Ikiwa tutachukua kauli ya maulama wanaosema zilikuwa zapunguzwa kumi kumi, ina maana alikutana na Sayyiduna Musa tena mara tano. Sasa tano kusanya na tatu zilizotangulia, kwa uchache amekutana naye mara 8 na kwa wingi amekutana naye mara 12. Hakuna nabii ambaye kwamba amekutana naye kwa wingi kama Sayyiduna Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Sura kama hii, Suratul Qasas, ambayo kwamba inaeleza habari ya Sayyiduna Musa alayhi salam na habari za watu ambao kwamba walikuwa karibu na yeye kama mamake, dadake, Firauni la'natullahi alayhi, na Haman na Karun na wengine mbalimbali. Kisa kama hichi ama sura kama hii ni sura ambayo kwamba inatupa mafunzo mingi katika mambo ambayo kwamba tunayapitia katika jamii zetu. Inatupa mafunzo makubwa katika namna gani tutaamiliana na watu, namna gani tutaweza kuendana na kuamiliana na watu mbalimbali katika hali mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo sura kama hii akatuambia, inna fir'auna ala fil ard, hakika Firauni ametakabbar katika ardhi, amefanya kibri, akajinyanyua, akajichukua, akajisahau kama ni mwanadamu dhaifu, mnyonge, ambaye kwamba lau ataumwa na kiungo kidogo tu atabwagwa katika kitanda na atashindwa kuinuka. Akajisahau, akafikia kiwango cha kusema ana rabbukumul a'la, mimi mola wenu wa juu. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui mola mwingine wenu asiyekuwa mimi. Akafikia daraja ya kudai uluhia. Kuna dhulma zaidi ya hiyo? Inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, hakika shirki ndo dhulma iliyokuwa kubwa. Hakuna dhulma kubwa zaidi ya shirki. Sasa ikiwa ukimshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulma kubwa uliyoifanya. Kefu unapojishirikisha wewe na Mwenyezi Mungu ukataka wewe ndo uabudiwe, ukadai wewe ndo Mungu. Inna fir'auna ala fil ard, alikuwa ni taghiya, na ndio maana ameelezwa kwa wingi katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu hakuna alofika kiwango kiovu katika waja, katika binadamu kama Firauni laanatullahi alayhi. Ametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim mara 74 katika aya 67. Firaun kwa jina hilo maulama wanatuambia, lakini sio jina lake isipokuwa ni laqab, kwa sababu kila kiongozi aliyekuwa akihukumu Misri alikuwa akiitwa Firaun, kama vile kila kiongozi aliyekuwa akihukumu Rome akiitwa Kaisar, kama vile kila kiongozi aliyokuwa akihukumu Kisra akiitwa Furs, afwan, akiitwa Kisra, kama vile Najashi ni kiongozi anayehukumu Habasha, na kama vile Tuba ni kiongozi anayehukumu Yaman. Lakini kila mmoja alikuwa na majina yake ama jina lake. Huyu jina lake maulama wengine wanatuambia anaitwa Ramsis, na wengine wanasema anaitwa Al-Walid ibn Mus'ab. Ukisoma mara nyingi katika vitabu vya tafsir, maulama wanamuita Al-Walid ibn Mus'ab, na hakuna mgongano. Imefuatiliwa kiundani ikaonekana Al-Walid ibn Mus'ab ni Kiarabu cha Ramsis. Baada ya kufuatilia hati zile za hieroglafia za zamani walizokuwa wakizitumia wale faraina, wakagundua ni Kiarabu chake tu, lakini jina ni hilo hilo na maana ni hiyo hiyo, Ramsis ama Firaun la'natullahi alayhi ala fil ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alifanya kibri, alitakabbar katika hii ardhi, na hii ni tamhid, ni utangulizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kabla ya kuja Sayyiduna Musa alayhi salam, ili tupate kumtambua huyu Firauni anayezungumziwa ni mtu sampuli gani, ili tupate kumjua. Anatuambia Mwenyezi Mungu, wajaala ahlaha shia. Firauni kitu alichokifanya baada ya kuwa ametakabbar katika huu ulimwengu na kajiita Mungu, wajaala ahlaha. Ahlaha dhamiri inarudi katika ardhi, Na ardhi inayozungumziwa hapa ni ardhi ya Misri ambayo kwamba alikuwa anaongoza ndani yake Firauni. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajaala ahlaha shia. Firauni alichokifanya ni kuwa aliwagawanya wale wakazi wa Misri, wale raia wake, akawafanya makundi makundi. Na hili ni jambo baya sana. Kiongozi wa kisawasawa ni kiongozi anayekusanya, Ni kiongozi anayejumuisha, ni kiongozi anayeweka watu pamoja, lakini kiongozi anayetengeza groups, kiongozi ambaye kwamba anagawa watu, sio kiongozi mzuri. Na hili mara nyingi linatumika kwa falsafa inayojulikana kama farriq tasud, divide and rule. Mtu anagawa gawa, anawadhoofisha. Wajaala ahlaha shia, Firauni akawagawagawa. Angalia Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, katika vitu vya mwanzo alivyovifanya, akha baina al-Ausi wal Khazraj, alifanya undugu kati ya Ausi na Khazraj, miaka 120 wanapigana. Akha baina al-muhajirina wal ansar, alifanya undugu kati ya muhajirina na ansar, wakawafanya kitu kimoja. Kiongozi analeta watu pamoja, anawashikanisha, anawafanya ni kitu kimoja, sio kuwagawa makundi makundi. Wajaala ahlaha shia. Tayib, nini kilichofuatilia? Yastadhifu taifatan minhum, akawadhoofisha baadhi. Kukawa sasa kuna makundi, kuna classes, eh? Kuna wale ambao kwamba ni raia first class, kuna na raia ambao kwamba ni klasi ya chini. Wajaala ahlaha shia yastadhifu taifatan minhum. Kwa hivyo kuna wale ambao kwamba wanapata special treatment, kuna wale ambao kwamba wanatangulizwa, kuna wale ambao kwamba matalibu zao na matakwa yao yanatekelezwa, wanachotaka wanapewa, na kuna wale wengine hawatazamwi wala hawajali, hakuna anayewajali wala hawatimiziwi na hakuna anayetaka hata kuwaona. Hili ndo alilofanya, yastadhifu taifatan minhum, akadhoofisha Firauni kundi katika vikundi, nalo ni kundi la Banu Israil, akalipiga vita. Vita vyenyewe ni vipi? Yuqatilu abnaahum, akawa anawaua, ama yudhabihu abnaahum. Kwengine kwenye aya nyingine kumekuja yuqatil na kwengine kumekuja yudhabih, eh? Anaua watoto wao wa kiume, anawachinja watoto wao wa kiume. Maulama wanatuambia alikuwa akiwachinja watoto wa kiume kisha akiwatupa katika Nahrun Nil, akiwatupa katika mto wa Nile. Na ndo maana tukaambiwa aljazau min jinsi al-amal, jaza inatokamana na jinsi ya amali. Ile amali yako unayoifanya na malipo yatatokamana na amali hiyo hiyo, kama vile alivyokuwa akiwaua akiwatupa katika bahari. Na baadhi ya maulama wanasema walikuwa akiwazamisha katika ile bahari, akiwatosa mpaka wakifariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia na yeye akafa kwa njia hiyo, akawa ni mwenye kuzama. Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum. Nini sababu ya kuadhibu adhabu yote hii? Kasemekana aliota Firauni laanatullahi alayhi, kuna moto umetoka Baitul Maqdis ukaja pande za Misri ukaunguza nyumba za Makipti Coptics, alafu ukawa moto ule haukugusa nyumba za Banu Israila. Alipouliza wenye kufasiri ndoto wakamwambia ni mtoto wa kiume atatoka katika nyumba za Banu Israila ama katika familia ya Banu Israila, atakuwa ni sababu ya ufalme wako kuisha, ndio atakayekuja kukumaliza. Alipopewa habari kama hiyo, akawa ametoa amri ya kuuliwa kila mtoto wa kiume anayezaliwa. Yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum, na anawacha watoto wa kike ili wapate kuwahudumikia, ili wapate kuwatumikia. Kwa hivyo, kwa sababu ya mtu mmoja tu ameambiwa atakuja kuondoa ufalme wake, akawa ataadhibu kabila zima, ataadhibu jamii zima. Na hili ni somo pia tunalipata hapa, kuwa kuna watu ambao kwamba wanatesa jamii nzima kwa sababu ya mtu mmoja tu katika ile jamii amewakosea. Hii ni siasa ya Ibilisi laanatullahi alayhi. Ibilisi alipokuwa ana chuki na babu yetu Sayyiduna Adam alayhi salam, kuwa amefanywa bora kushinda yeye, alichokisema nini? La ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, mimi nitawafanyia ihtinaki hawa, niwapeleke niwapoteze watoto wake, illa qalila, isipokuwa wachache. Watoto wamekufanya nini? Watoto wa Nabii Adam wamekufanya nini? Wewe una chuki na Nabii Adam, deal na yeye, lakini kwa nini uitoe uipeleke kwa watoto? Hii ni dhaifu iko kwa baadhi ya viongozi, ni dhaifu ipo kwa baadhi ya watu ambao kwamba wana cheo na wana uongozi. Mtu anapokuwa ana kitu na mtu, anapiga vita kila anayenasibiana na yeye, anapiga vita kila aliyekuwa karibu na yeye, na ni mambo tunayaona katika jamii zetu. Yudhabihu abnaahum wa yastahi Nisaahum. Mwenyezi Mungu amalizia anasema innahu kana minal mufsidin, hakika Firauni alikuwa katika wenye kufisidi, fisadi mkubwa sana. Ni somo nalo tunalipata kwa yoyote ambaye kwamba atakuwa amepambika na vitendo kama hivi na sifa kama hizi, akawa ni mwenye kugawa watu katika magrupu, akawa ni mwenye kulemea katika baadhi ya upande na kuacha upande mwingine, kubagua, akawa ni mwenye kuadhibu wengine kwa tuhuma ama kwa kosa la wengine ama kwa kuwa anachukia wengine. Innahu minal mufsidin, huyo ni katika wenye kufisidi tu katika ardhi, kama alivyokuwa Firauni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard. Tunataka, nani anayetaka? Allah. Na akitaka Allah, kuna mtu anaweza kupinga kweli? Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, tunataka kuwafadhili, tunataka kuwaneemesha kina nani? Ala alladhina stud'ifu fil ard, wale ambayo kwamba wamedhoofishwa katika ardhi, katika ardhi ya Misra, yani Banu Israila. Na maana kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wanyonge wanaodhulumiwa, wanaoteswa, wanaofanyiwa vitimbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huja siku ya masiku akawanyanyua, huja siku ya masiku Mwenyezi Mungu akawapandisha daraja, huja siku ya masiku Mwenyezi Mungu akawafadhili. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, wawe nini? Wanaj'alahum a'imma, tutawafanya wawe viongozi. Wale waliokuwa katika uongozi wakiwadhulumu, wakiwapiga vita, wakiwafanyia kila sampuli ya vitimbi, watakuja siku watakuwa chini, alafu wale waliodhoofishwa ndo watakuwa juu yao. Wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard. Chunga daima da'watul madhlum, dua ya aliyedhulumiwa ni nzito, ni katika dua ambazo kwamba haziregeshwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijisahau ndugu yangu, ukasahau ulipotoka. Ikiwa leo wewe umepata mali, ikiwa wewe leo umepata elimu, ikiwa wewe leo umepata cheo, ukawa umesahau, ukaona wale wengine hawana maana. Kadhalika kuntum min qabl, Mwenyezi Mungu anatuambia ndivyo mlivyokuwa kabla. Kwani umezaliwa wewe ukiwa tajiri? Kwani wewe umezaliwa ukiwa una cheo? Umezaliwa ukiwa una elimu? Ulikuwa huna vyote hivyo, na kama ulivyokuwa huna ukapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitaka kukiondoa kwako atakiondoa. Yuti mulkahu man yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa ufalme wake amtakaye. Leo atakupa, kesho atakupokonya. Kwa hivyo usijisahau ukaona umefika. Wangapi ambao kwamba tumeona waliingia wakajiona wamefika, kisha wako wapi leo? Khalid al-Barmaki katika viongozi waliopita katika tarikh, huyu bwana alikuwa anahukumu robo tatu za dunia, ufalme wake mkubwa sana. Siku hiyo akavamiwa, akapigwa vita, wakauliwa waliouliwa, wakatekwa waliotekwa. Katika waliotekwa alikuwa ni yeye na mwanawe, wakatiwa jela. Imefika jioni baada ya ishai, mtoto anamwambia babake, baba, asubuhi tulikuwa wafalme, leo tuko kwenye jela, mateka. Hivi sasa asubuhi, leo siku hii ya leo asubuhi wafalme, sasa hii tumekuwa ni mateka, tuko jela. Amwambia mwanangu, ya bunayya la'allaha da'watu madhlumin sarat bilayl, inaweza kuwa ni dua ya mtu aliyedhulumiwa ambayo kwamba imetembea usiku. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanami, jicho lako linalala na yule uliyemdhulumu muntabi, hajalala, ananyosha mikono, anakuapiza na anakuombea mabaya kwa Mwenyezi Mungu. Wa ainu Allahi lam tanami, ikiwa jicho lako limelala, jicho la Mwenyezi Mungu halilali. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard, Mwenyezi Mungu asema wanaj'alahum a'imma, na tutawafanya wawe ni viongozi. Wanaj'alahumul warithin, na tutawafanya wao ndio wenye kurithi, watarithi uongozi katika hii ardhi na watarithi janna katika akhira biidhnillah. Wanaj'alahumul warithin. Kule katika aya nyingine anatuambia nini? Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiy as-salihun.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapitisha kitambo hilo kwa watakaorithi hii ardhi ni waja wake wema. Kwa hivyo ikiwa ni katika waja wake wema, ukiwa uko katika haia ya Sayyiduna Yusuf alayhi salam na Sayyiduna Musa alayhi salam, kuwa na yaqini kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kuwa wewe utakuwa ni imam katika aimma, utakuwa ni warith katika waratha. Wanaj'alahum aimma wanaj'alahum alwarithin. Sura hii maulama wanatuambia iliteremka katika siku ya Hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallama amedhulumiwa, akapigwa vita, akatolewa kwao, akamwagiwa uchafu wa ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia daraja akalishwa mpaka nyasi. Kila sampuli ya dhulma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa. Mwisho anatoka Makka, mji wake anaupenda, anauangalia, anamwambia innaki la ahabbu albiladi ilayya, hakika wewe ni mji ninaupenda zaidi mimi. Walaula anna ahlaki akhrajuni minki ma kharajtu, lau si watu wako wamenitoa mimi nisingetoka, nimekosa budi tu kutoka, sina namna, lakini kama si watu wako kunifanyia vitimbi na kutoka, nisingetoka mimi, nakupenda zaidi. Ana dhiki, ana hamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatoka katika mji wa Makka, yuko katika Ghar Thawr pamoja na Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, ndo inateremka Suratul Qasas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamteremshia habari za Sayyiduna Musa alayhi salam, kana kwamba anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyomrudisha Musa kwa mamake, na wewe tutakurudisha katika mji wako, kama vile tulivyomrudisha. Maana Sayyiduna Musa mamake aliambiwa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilaiki, sisi tutakurudishia, tutamrudisha kwako. Kwa hivyo usifanye hofu wala usifanye huzuni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mola wake, kama tulivyomregesha kule Sayyiduna Yusuf kwa babake, na kama tulivyomregesha Sayyiduna Musa kwa mamake, na wewe vile vile utarudi katika mji wa Makka muazzazan mukarrama. Na ndio maana siku ya Fathu Makka anaingia Rasulullah katika mji wa Makka, watu wanababaika, wanatetema. Mtume anawaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, nadhani leo mimi nitawafanya nini baada ya mateso yote na vitimbi vyote mlivyonifanyia. Wanaanza kumtongoza na kumwambia maneno mazuri, akhun karim ibn akhin karim. Mtu akikosa haya anakuja kukukabili tu baada ya yote aliyokufanyia, na bado ana sura ya kuja kukukabili, akhun karim ibn akhin karim. Mtume anamwambia idhhabu fa antum tulaqa, anawasamehe. Lakini makamu si kila mmoja anaweza kufika. Wengine ikifika kiwango hicho wana revenge, wanaanza kulipa kisasi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anawasamehe, anambia idhhabu fa antum tulaqa. Kwa hivyo tuwe makini ndugu zangu, lau dama li ghairika ma wasala ilaik, lau kingedumu kwa mwingine kisingefika kwako, kwa sababu kilipofika kwako kilitoka kwa mwingine, na kwako pia hakitadumu, kitakwenda kwa wengine. Adh-dhulmu dhulumat, dhulma ni kiza na malipo ni hapa hapa. Leo ulimwengu wote umeshughulishwa nakwambia habari za Mrusi na Ukraine, si ndio vita vilivyoshughulisha walimwengu leo? Nani wa kwanza ama katika wa kwanza kupeleka jeshi lao Iraki? Ukraine ni katika watu wa kwanza kupeleka jeshi Iraki. Aljazau min jinsi al-amal kama tadinu tudan. Ulipokuwa unakwenda kumvamia mwenzako na kuua na kumwaga damu na kwenda kuivamia nchi ya wengine, ulikuwa hujui kama kuna siku na kwako kutakuja kuingiliwa. Na tukisema maneno haya hatumaanishi kuwa tunaunga mkono yanayoendelea. Sisi ni watu wa amani, hatuungi mkono kharab, uharibifu katika huu ulimwengu na katika hii ardhi, wala hatuungi mkono umwagikaji wa damu. Lakini haya mambo yakitokea katika ulimwengu ni masomo Allah anatupatia. Ni kwa wewe ulijisahau, wewe ulikuwa wa mwanzo mwanzo kwenda kuvamia mwenzako, leo na wewe amekufikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutupa masomo mingi katika wakia kama hii, tupate kuona pia double standards ambayo kwamba ipo kwa wa magharibi.
Walipokuwa wachezaji wa mpira wanainua mabango na bendera ya Falastini na kupinga vita vya mzayuni kumpiga Falastini, FIFA ilisema nini? Msichanganye mpira na siasa. Na wengine katika maplayer wakapigwa faini haswa. Msichanganye mpira na siasa. Mbona leo mpira na siasa unachanganywa? Mizani gani inayotumika? Haramu kule, halali huku. Leo wangapi katika maplayer timu mbalimbali wanavaa t-shirt zenye kupinga vita kama hivi vinavyoendelea? Leo ni viwanja vingapi ambavyo kwamba vinaandikwa maneno mbalimbali yanayohusiana na haya? Leo siasa na mpira zitachanganyika. Wakati ule hazifai kuchanganyika kwa sababu anayepigwa wakati ule nani? Ama leo mtu atoke aseme wajua hawa bana si kama wengine, hawa ni wa Europe wenye macho ya blue, kwa hivyo lazima tuwatetee. Na wale wenye macho ya sio ya blue waweza kupigwa, sio? Wauliwe. Yanayoendelea katika nchi mbalimbali hayaonekani. Watu hawafi Syria kila leo, Yemen, Iraki, Falastini. Hivi siku mbili hizi hizi wanapigwa na mzayuni. Mbona hakuna anayezungumza? Lakini kila mmoja Ukraine, Ukraine, kwa sababu ni Europe, sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ni masomo ametaka tuyaone, tujue hakika yao hawa watu wa kimagharibi, tujue manhaji yao ambayo kwamba wanaitumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Suratul Qasas ni sura yenye masomo mingi. Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya tutakuja kuendeleza katika khutba zitakazofuatia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.